Karibu sana mtazamaji wetu katika show yetu ya Reality of Life, na hapa huwa tunasemezana mambo ya ukweli na kusaidiana katika misaada mbalimbali, na tunashukuru sana kwa sababu ya wale ambao wana comment, wanauliza maswali, wale ambao wanachangia katika mjadala yetu. Kama siku ya leo tungependa kujibu swali la one of our fans ambaye aliuliza swali na nikaona ni muhimu sana tulichangie, na hata wewe mtazamaji mwingine unapolisikia pia na wewe changia, ndio anapoona mjadala huu ama anapoona show hii ipate kumsaidia. Na siku ya leo tuna mfano mmoja ambaye aliuliza swali. Huyu ni mama ambaye ameolewa akiwa na mtoto, na wakati ameolewa akiwa na mtoto alikuwa ametoka ndoa ya kwanza. Kwa hivyo alipofika hapa tena akapata mtoto mwingine. Sasa akiwa katika harakati, yule bwana ambaye alikuwa ametoka kwake akafanikiwa, akawa na hela. Sasa akawa anamsupport, anamtumia pesa, mara anamtumia 10,000, mara anamtumia 7,000. Na huyu ambaye amemuoa kwa sasa, ambaye amemzalia hana hela, yani ni mtu wa kung'ang'ana. Je, akawa anauliza afanye namna gani? Arudi kwa yule wa kwanza ambaye sasa amejitolea, amerudi kwa sababu ya kusaidia mtoto, amejitolea, yani yeye ako tayari kabisa, ama afanye namna gani? Wewe mtazamaji wetu pia nawe tupatie komenti yako, afanyeje? Yeye anasema nirudi kwa yule, kwa sababu yeye bado anapenda pia yule, bado anampenda, na hapa ameolewa na ako na mtoto, na huyu jamaa anang'ang'ana. Sasa yule amefanikiwa, sasa afanye namna gani? Kwa hivyo tungependa tuanze na nani? Tunasemanga ladies first ama ni men first? Eh? Tuanze na ladies ama leo tuanze na men?
Tuanze na ladies.
Tuanze na ladies. Wewe unaonaje Charity? Kwa maoni yako unaweza mshauri namna gani? Na bado anapenda yule. Unaelewa kitu nasema? Anasema anapenda yule baba mtoto. Ndio.
Kama anampenda kwa nini akatoka kwake?
Si alimpiga, alikuwa anamtesa, alikuwa anamfanya, na wakati huo pia hawakuwa na hela.
Ni hivyo tu, hivyo tu alimpiga, hata akirudi ndipo atapigwa. Cha kumwambia ni aremain mahali alienda, hata kama hakuna kitu leo, kunaweza kuwa hakuna, lakini kesho itakuwa. Na akienda kule na kufilisike, ataenda wapi?
Sasa yule jamaa sasa yeye amejitolea sana, ni kama pesa anazimwaga sana kwa kuangalia mtoto, alafu huyu mwingine hana. Hata kama ni wewe, huyu ambaye amekuoa hana hela.
Sasa hata kama ana, nitavumiliana na yeye vile ako. Sikule akitoka hakukuwa na kitu, alitoka ndio hakukuwa na kulikuwa na mtoto na alikuwa na mateso.
Na alikuwa na mateso.
After ametoka kumeinuka, baraka za Mungu zimeshuka. Sasa hata rudi juu kumeinuka, juu pia hata huku akitoka kutainuka. Pengine ameacha huku hakuna ndege, atakuta ndege imeshuka. Ikishuka atasema aje upande huu mwingine?
Na sasa pia anasema bado anampenda yule, kulingana na maelezo yake anasema bado anapenda yule baba ya mtoto yule, yaani ni kama the first love, yule alikuwa first love.
Hakuna upendo. Ni sawa kama ilikuwa first love, mbona hakuvumilia mpaka hii upendo izidi?
Si alikuwa anapigwa.
Na sasa anadhania akirudi hatapigwa tena, si atapigwa? Ile ngumi ilikuwa inamtumika kumpiga bado iko.
Bado iko. Kwa hivyo mtazamaji wetu, wewe unasemaje?
Eh.
Yule mama anasema yeye anapenda yule bwana wa kwanza, na sasa Charity anasema ya kwamba asirudi kule, na bwana wa kwanza alikuwa anamtesa, lakini sasa ameanza kumwonyesha mapenzi, anamtumia hela akiwa kwa bwana huyu mwingine, analea hata kile chakula kinakuliwa pale kinakuliwa ni cha yule mzee. Afanye namna gani? Tumsaidie kwa comments pale, na itakuwa ya msaada sana. Na Bwana Ombete, najua wewe pia uko kwa ndoa, wewe unaweza shauri aje huyu mama?
Mimi ningependa kusema hivi kwa huyu mwanadada, nataka tumsaidie na tumsaidie kwa ukweli, maana huyu mwanadada anaweza sema ni kama mtu mwenye anakula sukuma, lakini roho yake iko kwa nyama.
Iko kwa nyama.
Sasa venye atarudi kwa huyu bwana miaka 5 na saa hii inafanana tu. Akirudi leo ama arudi baada ya miaka 5 inafanana tu.
Lakini nataka tuelewane hapa watazamaji, eh. Kuna point fulani hapa ambayo ninaiona kwenye hii swali la huyu mdada ya kwamba anapenda yule wa kwanza. I don't know ladies, mnaonaje hivi?
Wewe mtu unayempenda, maybe anaweza kuwa huyu mwanamke akiolewa mahali ameolewa sasa, inaweza kuwa hakumpenda, ni ile kwa sababu alikuwa desperate, amewachwa. Na hapa inatuletea mambo mengine kuonyesha kwamba kuna ndoa ambazo watu wanaweza ingia kwa sababu ya kuwa desperate. Nimefungiwa nyumba alafu nimepata mtu, ama nimefukuzwa na mume wangu alafu nimepata mtu. Ili sijui kama mnaiona hiyo picha vile inajitoa hapa, kwa sababu kama anasema anapenda yule wa kwanza na ako sana katika love na yule wa kwanza, na sasa ako kwa mwingine, na yule wa kwanza sasa amerudi, hakuwa na hela, lakini sasa sahii ako na pesa, by the way anasema anatumiwa pesa nyingi, ana haezi hajamwambia huyu ambaye ako na yeye, anatumiwa 7,000, sometime 20,000. Hata alikuwa ameambiwa, sijui ameandikiwa kwamba atafunguliwa biashara, na huyu ako naye anang'ang'ana, hata kukula, kulipa nyumba ni shida ye. Sasa bibi ndiye analipa. Na, nasikia hata mwingine
Ningependa niseme hivi. Ni nani apendi pesa? Ni nani apendi kusikia vizuri? Ningeomba kuambia huyu mwanadada hivi. Ajaribu ku make steps sahihi, arudi kwa huyo mtu mwenye alikuwa naye kitambo, waendelee na maisha. Juu huwezi vumilia ufukara.
Kwa hivyo wewe unasema atoke hapa.
Atoke sahihi, venye atatoka leo na venye atatoka baada ya miaka 5 inafanana tu. Atoke leo, waende wajenge boma, kama ni biashara aanze kufanya biashara sahihi,
Kwa hivyo kwa hivyo waachane na ndoa ya sasa.
aache kupoteza muda kama kitu haiko kwa hiyo ndoa, juu ameshajaribu ameona haiwezekani. Atoke tu arudi kwa yule mtu wake wa kwanza na waendelee na maisha.
Mtazamaji, wewe unasemaje? Atoke aende kwa yule bwana wa kwanza, ama huyu aliyempenda wakati amevunjwa moyo azidi kukaa na huyu, ama afanye namna gani? Na ninaomba kuuliza Charity, wewe unaonaje? Unasikia Ombete vile anasema kwa sababu yeye anaona hapa mapenzi hayapo, na ameona yule kwa sababu alikuwa anampenda, sasa ameona kama yule ni kama anaomba msamaha. Unajua ladies sometimes pia wanaona mtu kumpea pesa ni kama kuomba msamaha. Ni kama mke wako akikasirika leo hii unampelekea umwambie shika 2,000 hizi, ana feel like ume apologize. Na kila mwanaume ako na njia zake za kuapologize. Sasa tuseme namna gani? Wewe unasemaje?
Nitamwambia atulie mahali yako. Juu ile
Asifuate mapenzi.
ndindimia juu hakuna pesa. Pesa ngari ikafika hapo, ndege ifika hapo, hiyo mapenzi inainuka. Kwa hivyo atulie mahali yako na atosheleke na ajue siku moja vile ule aliacha akainuliwa, ndivyo hata huku kutainuliwa. Na akienda kule na huku akute kumeinuliwa, na huyo anzie kusapoti juu ako na mtoto, si atakaa kama pasi.
Aya, na sasa pesa akule ama awache?
Pesa akule, pesa aendelee kukula juu kuna mtoto.
Arudishe pesa ya wenyewe eh?
Ule jamaa anasapoti mtoto wake. Kwa hivyo aendelee kukula, lakini atosheleke na mali yako, asikuwe kama mpanda farasi wawili. Mpanda farasi wawili upasuka msamba.
Wewe Ombete, wewe unaweza kula pesa ya mwanaume baba ya mtoto?
Mimi ndio maana nimeambia huyu mwanadada, eh? Juu siwezi kubali kukula pesa ya mwanaume mwingine. Ndio maana nimeadvise huyu mwanadada atoke kwa hii ndoa yenye hawana kitu, arudi penye roho yake iko. Juu nakwambia huyu mwanadada ni kama mwenye anakula sukuma, eh? Lakini roho yake iko kwa nyama. Atoke tu kwa nyama ndio iko pale, atoke tu mapema, eh?
Na nyama ndio iko kule. Eh?
Na akienda kule
Kuna mtu anasema, unasema aje? Mwanaume anakula na ajui kama pesa. Eh? Mwanaume anakula ajui.
What if
Kwani watu mmekuwa wengi sasa? Na karibuni kwa mjadala, mmekuwa wengi eh?
What if arudi atoke huko penye ako saa hii? Alafu sasa aende huko na huyu pia.
Kwa hivyo naona watazamaji wetu wengine wale walio hapa wanatuchanganya mtazamaji, kwa sababu wanataka kujibu wanajibu wanatupea majibu saa hii. Wacha waweke majibu yao kwa comment na itakuwa ya baraka sana. Wache kutujibu saa hii. Kwa hivyo wewe saa hii unasema arudi kule kwa sababu hapa hakuna mapenzi, na pia wewe huwezi kubali kukula pesa ya mwanaume mwingine. Na huyu Charity anasema pesa aendelee kukula kwa sababu ako na mtoto wa yule. Lakini nataka tuiangalie hili jambo katika watu ambao tumeokoka na tunamjua Mungu.
Hii ni sawa ya kwamba wewe baba mtoto usapoti mtoto akiwa kwa mtu mwingine? Mimi katika our culture, mtoto ukioa mama unamuoa na mtoto wake, sijui kwenu, lakini kwetu sisi kama Wachonyi, ukioa mtoto ama ukioa mama na mtoto wake, wote ni wako na wewe ndio una provide. Lakini sasa hawa kama wako kwa shida na yule baba mwingine ako na hela, Ombete anasema yeye hataki hiyo hela, aendeleage na shida. Hata ukifungua nyumba uendeleage tu na shida yako.
Mi ningependa kusema hivi, juu mtoto kama kawaida inakuanga wa baba, na hakuna siku yenye mtoto mwenye sio wako atakuwa wako. Mtoto mwenye hujazaa hawezi kuwa wako, na mtoto akisaidiwa na baba yake sio mbaya, lakini asaidiwe akiwa mbali.
Sasa hii kusaidiwa akiwa mbali, najua ndio kuchanganya. Unajua tunataka tusaidie huyu mama. Kusaidiwa kukiwa mbali ni kusema nini? Vile huyu mama anapokea pesa za yule mwanaume iko sawa?
Iko sawa.
Hiyo huyo mama Huyo mama kupokea pesa akiwa kwa nyumba ya mwanaume mwingine ni kitu mbaya sana.
Iko sawa.
Kwa hivyo atoke pale ndio asaidike mbele.
Asaidike tu huko mbele, atoke tu kwa uzuri, aseme nilikuwa na changamoto fulani, ndio maana nilikuja nikajishikilia hapa, na kwa saa hii shida zangu zimeisha na nimeona nisonge mbele.
Niulize swali. Na akitoka naenda na mtoto wako, hautasapoti mtoto wako kule ameenda? Juu umesema utakula pesa ya mwanaume mwingine, lakini kule ameenda na mtoto wako. Akienda kule utasapoti huyu wako? Juu ukisapoti itakuliwa bado kule.
Ni swali nzuri hiyo, lakini ningependa kusema hivi, akiamua kuondoka kwa hii ndoa yetu na mtoto wake, ningemuadvise aniachie mtoto wangu, ndio nisiwe ninamtafuta akiwa kwa ile ndoa ingine, juu sasa wako na pesa wameendelea. Aniachie mtoto wangu, nitafute namna ya kulea mtoto wangu.
Kwa hivyo in short tunataka kusema huyu mama awachane na kukula na hiyo pesa.
Aende kwa ile ndoa ingine na awache mtoto wa huyu jamaa, asiende naye kwa ile ndoa ingine.
Kama
Juu akienda na mtoto wa huyu jamaa ni kama atakuwa anakula dabu, anakula pale na anakula hapa, na si haki.
Mtazamaji, naomba wewe pia utupatie komenti yako tuone vile tutakavyosema. Na kwa sasa nafikiria mimi ningependa peana tu ushauri wangu. Jambo la kwanza, unajua umaskini pia ni tatizo. Umaskini imekuwa tatizo sana katika ndoa nyingi, na hata watu wengi wakiwachana inaweza kuwa na masababu zingine, lakini umaskini unachangia. Hata hii hasira hii inakuwaga nayo, hasira ya maskini na hasira ya mtu mwenye pesa zinatofautiana sana. Ya maskini haishangi sana, lakini ya mwenye pesa kuna mambo, na wanasema pesa ni sabuni ya roho, husafisha mambo na kutoa mawazo mengi. Mimi ningependa kusema ya kwamba huyu mwanadada, mimi nafikiria akae chini na mumewe amwambie ukweli, kwa sababu huyu mwanaume akigundua ya kwamba unapata pesa kwa yule baba yule ambaye ulizaa naye zamani, agundue ya kwamba kumbe unapewa pesa kule na yule baba wa zamani, itakuwa tabu kubwa sana na hutakuwa na amani, na inaweza kuwa yule anakupea pesa na ukitoka hapo ukirudi upate ameoa mke mwingine, ama akakudharau, ama irudi katika shida ilikuwepo mwanzoni. Kama alisema hakupendi na wewe umepata anayekupenda na anayejitahidi, hata kama ako kwa shida, anajitahidi kukulea wewe na mtoto wako, mi nafikiria ni vyema ukae naye chini, kama atakubali ya kwamba hiyo pesa muendelee kukula, yule asapoti mtoto wake na nyinyi mjisaidie, ni sawa. Asipokubali, kata mawasiliano kule, wacha huyu mzee alee hao watoto wakiwa pamoja. Lakini sijasema hiyo ndio final. Mambo ni makubaliano. Mkikubaliana vile mtakavyokubaliana itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo wale mnaotutazama pia wekeni comments zenu tuone hili jambo huyu mama tunaweza msaidia namna gani. Na wewe ambaye uliuliza swali, tafadhali endelea kutufuatilia na utasaidika, na ukipata pale, kama uko na swali lingine unaweza ukauliza. Mungu awabariki sana. Fuatilia pale kwa peji zetu Christ City Church Kinoo, na itakuwa ya baraka sana. Amen.